Ndugu mtazamaji, karibu katika chaneli yako pendwa sana kabisa, ambapo leo tunakuletea habari ya kushangaza ambapo aliyekuwa C.E.O wa Simba Barbara Gonzalez kutaka kujiuzuru ifikapo mwaka 2023 mwezi wa kwanza. Barbara ameweza kuandika waraka mzito sana ambao anaomba kujiuzuru katika akaunti yake ya Instagram ambao ameandika hivi: leo nimeandika barua ya kujiuzuru wadhifa wangu kama afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club kuanzia Januari mwakani. Nimetoa noti ya mwezi mmoja ili nishiriki kuhakikisha kipindi kizuri cha mpito na makabidhiano na management mpya. Ni jambo la fahari kwangu kwamba chini ya uongozi wangu kwa kushirikiana na rais wa heshima wa klabu, mwenyekiti wa klabu, bodi ya wakurugenzi, wafanyakazi wenzangu, wachezaji, benchi la ufundi, wanachama, mashabiki, wafadhili na wadau wetu wengine, klabu ilipata mafanikio makubwa ndani na nje ya uwanja, ikiwemo kutoa mataji, kuvutia wafadhili na kuanza kuheshimika kama mojawapo ya vilabu vikubwa vya soka barani Afrika. Nimechukua uamuzi huu kwa sababu kubwa mbili. Mosi, kutoa nafasi kwa bodi mpya ya wakurugenzi itakayochaguliwa kwenye uchaguzi ujao kupata fursa ya kuchagua mtendaji mkuu na mwenyekiti mpya itakayoendana na dira yao. Pili, kujipa nafasi ya kutimiza ndoto na fursa nyingine kwingineko. Nichukue nafasi hii kipekee kabisa kuwashukuru wote tuliosafiri pamoja katika ndoto ya kuifanya Simba Sports Club iwe kubwa kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Ni uamuzi mgumu sana kuacha kazi unayoipenda na ulioifanya kwa moyo wote, lakini ni ukweli pia kwamba mambo yote mazuri huwa yana mwisho. Simba itabaki ndani ya moyo wangu na kama sehemu ya familia yangu. Naahidi kuwa nitaendelea kuwa mwana Simba kindakindaki na balozi mwaminifu wa klabu popote pale nitakapokuwa. Asanteni sana. Huo ndio ujumbe ambao aliweza kuandika leo hii katika akaunti yake ya Instagram. Je, wewe una maoni gani kutokana na kujiuzuru kwake?